Ongea na PSPTB wiki hii.
Habari za wakati kama huu, mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB. Naitwa Shirin Ali Mdee, ni afisa mwandamizi wa masoko na mahusiano ya umma kutoka PSPTB. Leo hii pia ni mtangazaji wa kipindi hiki cha Ongea na PSPTB. Kama unavyoona background inaonyesha tuko Tagla katika mafunzo ya watumishi wa PSPTB kuwajengea uwezo wapate kufahamu mlolongo mzima wa manunuzi ya umma unafanyikaje. Basi tujiunge nao, tuingie ndani upate kuona kitu gani unajifunza kwa siku ya leo, mkufunzi ni nani, nani pia amehusika kufungua mafunzo haya. Karibu sana na kupenda sana.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye hizo slides na vitu vingine, nitaka tuzungumze tuone hivi procurement hii. Najua kuna tender board members, si ndio? Najua kuna watu wa PMU, si uko wangapi? Wako wangapi PMU?
Nyosheni mkono basi ndio.
Moja namuona, nyosha tu openly.
Kuna
Wa pili, watatu. Nani ni secretary?
anauguza ni
Anauguza. Nani atakuwa anamwambia tulichosema?
huyo.
Kwa hiyo utakuwa makini kuchukua role kuanzia sasa, na ukilifikisha vizuri, manake unaanza kuwa considered immediately. Huh? That is a growth, si ndio? Nani wako kwenye tender board? Mbili, wawili. Tender board composition na watu wangapi? Watu watano. Kwa hiyo mna fall kwenye category 2. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawe 7, alafu secretary anakuwa wa 8. Lakini kama taasisi na watu wachache, sheria imeweka utaratibu kuwasiliana na mamlaka ya usimamizi ili utengenezewe kile ambacho kinakufaa kulingana na human resource capacity ambayo unayo. Kwa hiyo tender board members, mna majukumu yenu. Nani ni idara tumizi? Be it finance, be it what, nadhani mliobaki, si ndio? Kwa hiyo nitazungumza wote kwa wakati wote, kila mmoja ataona jukumu lake ni wapi na anafiti wapi. Sasa nianze kwa kusema hivi, manunuzi. Je, kwa kufanya hivyo unafikiri yani unachokifanya unataka kuachieve nini? Je, kwenye vision yetu na mission na ile annual plan yetu ni kipi unachokitekeleza? Ili hata bodi, hata auditor, whether internal or external, wanapohoji waone yes, kilikuwepo, kilipata baraka, tumetumia fandi za serikali kutekeleza kile ambacho tunaamini hata wale wanaotuangalia nyuma na kutuongoza walikibariki. Accounting officer hana issue, si ndio? Kwa hiyo users, mnapotayarisha mahitaji yenu, tumia muda mwingi sana kutafiti. Sawa? Utafiti ili ujue hivi, mimi nataka kwenda kutangaza matangazo haya kwa kiwango hiki, kwa media hii, sawa? Je, kuna other option ambayo naweza nikazitumia na zikawa cost effective na nikaachieve hicho hicho? Usije ukasema hata mimi bila ITV mimi naondoka. Assume leo imeungua moto. Sawa? Why not TBC? Why not Clouds? Sawa? What are the rates? Je, niko in compliance na sheria? Kwa sababu unaweza ukawa na spidi kubwa haina control, it's useless, si ndio? Ni sawa na kusema mimi mwaka huu nisipojenga mimi sielewi. Eh? Na unamwambia mkeo mmeo mwaka huu lazima tuhamie kwetu. Is it true? Eh? Is it reality? Kuna reality kweli? Kila kitu kina plan. Unaona? Kina plani ambayo lazima uwe realistic. Eh? Ni sawa na mtu mmemwajiri, sijui wangapi wameajiriwa mwaka jana hapo waliopo hapo.
Nani wameajiriwa mwaka jana waliopo? Mmoja hapo, wa pili, wa tatu. Halafu mnaanza kusema mimi, yani mwaka huu ukiisha bila kuwa na bits. You see? Kila kitu kinakwenda kwa wakati wake, na uwe realistic, huwa na honest assessment of yourself. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nasema unachokileta kile, umetoka ulikotoka, jiulize, nikihojiwa nina majibu? Nitadefendi? Nitaeleweka? Hata kama mimi nazungumza lugha ya PR, huyu bwana dereva akiambiwa naye aelewe, kwa sababu hakuna kitu kipya, kila kitu ni cha kawaida tu. Kwa hiyo nenda kafanye utafiti, urudi na majibu ambayo utakuwa na majibu ukihojiwa. Users. Manake mwisho wa siku kama ulipewa target ukashindwa kuimplement kwa sababu hukufanya kazi yako, unamlaumu nani? Na utakuwa rated kwa marks utakazopata, si ndio? Kwa hiyo users, users, users. Hamuisaidii PMU, hamsaidii accounting officer. Ni majukumu yenu kuhakikisha mna achieve kile ambacho mmepangiwa kufanya kwa mwaka husika. Usipokuwa the leader kwenye eneo lako na kuhakikisha unamsaidia mtu wa PMU ambao yeye hajui kabisa hiyo line yako wala haijui, na ukamweleza kwa lugha ambayo anaweza kaielewa, kuielewa hivi kwamba hiki nakifanya ili niweze kuachieve ABC. Sawa? Yeye wa PMU atakwambia hivi, maanake unataka kufanya, maanake anachokuuliza hivyo anataka apate urahisi wa namna ya kukinunua ili wewe uweze kupata kutekeleza. Kwa hiyo moja, humsaidii, unajisaidia kurahisisha kufanya kazi yako. Bahati nzuri mtendaji mkuu hapa hakuna complexity ya taaluma nyingi. Hakuna. Mimi huko niliko retire nilikuwa napigwa ngumi boardroom, napigwa ngumi kwenye ofisi, napigwa ngumi kwenye board of directors, kwa sababu kulikuwa na multidisciplinary ya watu yani wa kila aina, na 90% walitoka private. Just imagine. Halafu unahubiri public compliance. Sawa? Kwa hiyo sioni kama ni kazi sana, isipokuwa tu mtu wa PMU uwaongoze kwa kuwaguide kwa maneno ambayo ni rahisi, sio vifungu vya sheria. Na usianze kuhide PMU kafikiri kwamba ndio dumping area kwenda kujificha. Ha? Huko kujificha mimi ilinisababisha ni create kitu kinaitwa transmitter sheet. Msije mkaanza kusigana wakati mnataka kuanza kununua. Ni bora leo hii muondoe hizo difference, muweze ku fine tune zile language zikae sawa, ili mnapokwenda iwe ni kweli implementable.
Ongea na PSPTB wiki hii.
Habari, naitwa Shamim Ali Mdee, afisa mwandamizi wa masoko na mahusiano ya umma kutoka Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, namaanisha PSPTB. Je, unajua PSPTB ni nini? Je, unajua majukumu ya PSPTB na imeanzishwa na sheria ipi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kupata majibu ya maswali haya na mengine mengi, ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii ya PSPTB. Instagram tunapatikana PSPTB Official, Facebook Bodi Ununuzi, na wale wengine wengi wanapenda kujua mengi zaidi ya haya ambayo tunawafundisha, wasiliana nasi kupitia tovuti yetu www.psptb.go.tz, email au kutuma barua pepe. Wasiliana nasi kupitia info@psptb.go.tz, info@psptb.go.tz. Endelea kuangalia mambo mengi na elimu nyingi sana kubwa na nzuri kupitia mitandao ya kijamii ya PSPTB. Asante.
Ongea na PSPTB wiki hii.
User anaweza akazungumza kwa lugha yake yeyote anayoweza. Ukimsikiza dada pale na PR yake unaweza ukachanganyikiwa, lakini kumbe anahitaji tu mtu digital, lakini atakwambia hivi hivi hivi, anambia okay, kwa the bottom line ni hii. Watu wa sheria wana kitu wanaita core statement, si ndio? Maelezo mengi, atakwambia okay, basically ni Technical na commercial terms. Ndio maana hata kwenye evaluation mtaenda ku evaluate technical, lakini mta evaluate commercial issues. Kwa mfano huwa mnaweka audited financial report for the 3 years. Mnacho evaluate ni nini? Shirikiane muweze kusaidia.
Cha muhimu Hamisi, kuna vitu hapa ambavyo unajua unafundisha inavyotakiwa kuwa, then tuna ujuzi kwenye the way we do ya kwetu.
Yeah. Kwenye reality ya kwenu.
Naomba kitu ambacho miongoni mwa vitu ambavyo mna take, naomba flexibility kati ya user na watu wa PMU.
Yes.
Tafadhali. Yaani kuna gap kubwa sana. Kuna ambao sometimes PMU wanaweza wakajisahau wakadhani kwamba kwa vile kimetoka kwa user tuende nacho hivi hivi.
Hivyo hivyo.
Lakini kuna wakati mwingine PMU wakitake trouble kutaka kunegotiate na user, user nao wanaona kama vile wanakuwa too defensive, mimi nimetaka hivi hivi, umeona?
Anakuwa defensive.
Kumbe kuna haja ya watu kukubaliana, kwa sababu after all tunajenga taasisi moja.
Moja.
Kubaliana watu to discuss, kama nilivyosema tangu jana trainer, yani wewe una technical aspect ya kitu unachokitaka, lakini sasa make PMU understand why this and what are the benefits of the thing you want.
Allow them to challenge you.
Yes, yani tufikie kwenye consensus professionally kwa manufaa ya taasisi. Naomba hilo kabisa mlichukue, kwa sababu nadhani hapo tukipaweza tunaweza tukapata kitu kizuri sana.
Ongea na PSPTB wiki hii.
Mimi naitwa Godfred Mbanyi, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi inalo jukumu la kutoa elimu ya utaalamu wa ununuzi na ugavi kwa watendaji mbalimbali katika sekta ya umma na binafsi. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa tukifundisha taasisi zingine, lakini tukaona kwamba ni wakati mwafaka sasa kujenga uelewa kwa wafanyakazi wetu wa bodi ili wote waweze kujua wajibu wao kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma. Kwa hiyo mafunzo haya siku mbili yalijikita hasa kwa kuelezea wajibu wa idara tumizi katika mchakato wa ununuzi wa umma, tukiamini kwamba kama idara tumizi ikitimiza wajibu wake itarahisisha pia utendaji kazi wa PMU, lakini pia itasababisha tuweze kupata bidhaa na huduma zenye tija kwa taasisi na taifa kwa ujumla. Changamoto kubwa tulioipata ni kwamba wapo kwa sasa tumewajumuisha wafanyakazi wote. Changamoto ya kwanza ni kwamba uelewa, wapo ambao walikuwa tayari wanauelewa wa masuala haya. Kwa mfano, tumekuwa tukipeleka wajumbe wa tender board mmoja mmoja au wawili wawili kwenye mafunzo ambayo tunayaendesha katika mikoa mbalimbali, ili na wao wanaenda kama washiriki. Kwa hiyo wao wanauelewa mpana wa mambo haya. Lakini pia tumekuwa tukiwapeleka wataalamu wetu wa PMU ambao wako humu pia, wamekuwa wao kwanza wanauelewa, lakini pia wamekuwa wakihudhuria mafunzo mbalimbali tunayoendesha mikoani na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lakini pia tumewajumuisha na watu ambao hawaelewi, wengine hawaelewi kabisa taratibu za manunuzi, lakini kwa njia moja au nyingine wanashiriki katika mchakato. Kwa mfano, wanapokuwa kwenye idara tumizi, kuna wakati wanatakiwa wajaze kwa mfano purchase requisition, ile form kabisa ya awali ya maombi ya ununuzi. Sasa lakini walikuwa hawajawahi kupitishwa nini wajibu wao katika kujaza fomu zile. Kwa hiyo changamoto ni ile ya kwamba kuna ambao wanauelewa mkubwa, kuna ambao wanauelewa wakati na kuna ambao hawaelewi kabisa, lakini wote wajumuishe kwa pamoja, uwape mafunzo na uweze kupata kitu na malengo yaliyokusudiwa kwa ajili ya mafunzo haya. Hiyo ndio changamoto tu tulioipata. Kwanza lengo la awali limetimia kwamba sasa lengo langu kubwa ilikuwa ni kwamba kila mfanyakazi ajue kwamba anao wajibu katika mchakato wa manunuzi ya umma. Kwa hiyo kwa mafunzo haya lengo langu hilo limetimilika kwamba kila mmoja ameiona nafasi yake katika mchakato wa manunuzi. Lakini kuna lengo ambalo lingine linaweza kuwa halijatimia kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, kila mmoja kupata uelewa sasa ule wenyewe kwamba nikiwa katika mchakato wa manunuzi natakiwa nifanye A, B, C, D. Kuna kwa sababu ya ufinyu wa muda, lakini kutokana na ugeni wa ujuzi wenyewe ambao walikuwa wanaelewesha, kuna ambao wameelewa kwa asilimia labda tuseme kama 50-60, lakini wengine wameelewa zaidi kwa sababu walikuwa tayari wana ile na walikuwa na ujuzi wa awali katika swala hili. Sasa lakini pia tumeona katika mafunzo haya tulipogusia swala la viashiria vya hatari katika mchakato wa manunuzi ya umma, kila mmoja alianza kuchangia na kuonyesha hofu kubwa. Kwa hiyo pamoja na mafunzo haya kukamilika, Tunapanga tutakaa pamoja na watu wa utawala, tukae tuone namna gani tunaweza tukaandaa mafunzo mengine, kwanza kuwapitisha upya katika haya ambayo wamepitia kwa siku hizi mbili, ili kuweza kuwajengea uelewa wa moja kwa moja. Lakini pia tuna plani kuwafundisha viashiria vya hatari katika mchakato mzima wa ununuzi wa umma, ili kila mmoja ajue viashiria na namna ya kuviepuka, ili tuweze kupata thamani ya fedha na kuleta tija ya bidhaa na huduma tunazozipata kupitia manunuzi ya umma. Asante.
Ongea na PSPTB wiki hii.
Kwa majina ninaitwa Binance Jacob Mwamakimbula, ni afisa rasilimali watu mwandamizi wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Kama afisa ambaye anahusika na mafunzo ya watumishi wa taasisi hii, tumekuwa na mafunzo ya aina mbalimbali kwa mwaka huu wa fedha. Kwa mfano, tumekuwa na mafunzo ya masuala ya maadili yakihusisha na rushwa. Tulifanya mafunzo kama ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Lengo tukiwasaidia watumishi wetu kuepukana na masuala ambayo ni masuala ambayo yanaweza yakawaletea athari katika utumishi wa umma. Nikimaanisha kama watumishi wasipokuwa na maadili katika swala la kupinga rushwa, inaweza ikawaletea shida kama watumishi wa serikali. Lakini pia tukaona kwamba kulikuwa na umuhimu wakati fulani wa kufanya mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia watumishi kujikinga na maambukizi ya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Lakini wakati huo huo tukaja tukagundua kwamba lipo gap kubwa. Sisi kama bodi ya ununuzi na ugavi, kuna gap kubwa katika masuala ya watumishi wetu kujua manunuzi kama idara tumizi. Na gap lilipojitokeza, basi tumeandaa mafunzo haya sisi kwa kushirikiana na idara zingine ndani ya taasisi yetu ili kuweza kuondoa upungufu uliopo na kila mtu kuweza kujitambua nafasi yake katika swala zima la manunuzi. Baada ya kugundua hivi, tulimshirikisha mtendaji mkuu wa taasisi, na mtendaji mkuu wa taasisi tunashukuru alituelewa, akatupa kibali kwa ajili ya kuwatrain watumishi wetu. Na leo ni siku ya kwanza ya mafunzo haya, mafunzo ya siku mbili. Tumeandaa mafunzo kwa ajili ya watumishi, mafunzo ya siku mbili. Mafunzo haya basically yanalenga kwenye kumsaidia mtumishi wa kawaida ambaye sio mtaalamu labda wa ununuzi na ugavi. Kuna ma HR, kuna watu wa accounts, kuna watu wa planning, kuna watu wa marketing. Wote sisi hapa ni watu watumiaji kwa namna moja au nyingine wa manunuzi. Basi tukajiorganize, tuko hapa kwa ajili ya mafunzo haya. Ninashukuru kwamba mafunzo kwa kweli siku hii ya kwanza yamechangamka. Watu wamekuwa wakiuliza maswali mbalimbali, watu wamekuwa wakichangia na watu wamekuwa wakionyesha kwamba wana nia ya dhati ya kuelewa kuhusu user responsibility ya user kwenye masuala mazima ya ununuzi na ugavi. Na tunashukuru kwamba sisi kama taasisi ya umma huwa ripoti zinapita, ripoti mbalimbali zinakuja, tunaziona hata kwenye magazeti zikiwa na labda mapungufu mbalimbali, nyingine zimekuwa ni ripoti chafu za ununuzi. Lakini sisi tunategemea kabisa kwa mafunzo ambayo tunayapata kwa hizi siku mbili na mafunzo ambayo tumekuwa tukitoa sisi kama taasisi kwa wengine, yatatusaidia sana sisi kama taasisi ya PSPTB kuondokana na ripoti chafu za manunuzi, kwa sababu kila mfanyakazi atakuwa sasa anaelewa umuhimu wa kuwa responsible katika eneo lake katika swala la manunuzi. Yeye anatakiwa afanye nini, wajibu wake ni nini. Kwa hiyo baada ya kumaliza mafunzo haya, tunaamini kabisa tutakuwa tume breach ile gap ambayo tulikuwa tunaiona, na kila mtumishi atasimama kwenye nafasi yake vizuri, na mwisho wa siku kwa kweli tuta achieve what we call value for money. Kila mtu atakuwa ameelewa na bidhaa tutakazokuwa tukinunua huduma basi zitakuwa zinakidhi uhitaji na haja kwa ajili ya maendeleo ya taasisi yetu, lakini pia kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Nashukuru sana.
Ongea na PSPTB wiki hii.
Mimi naitwa Hamisi Mpinda, kwa taaluma ni mnunuzi na nimekuja PSPTB kama mtaalamu mwelekezi, mtoa ushauri ambayo Kwa kazi ambayo nimeitwa ya kuja kuelekeza na kuwashauri na kuwapa mafunzo wafanyakazi wa PSPTB, inajaribu kutoa sura nzima ya uelewa na uwezo wa kuweza kutafsiri sheria wakitekeleza majukumu yao. Ni kweli ninafarijika na ninashukuru kwamba nimekuwa nikishiriki kwenye mafunzo mengi ambayo yanatayarishwa, yanaandaliwa na bodi kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Lakini leo ni tofauti kidogo. Nimeitwa kuja kufundisha na kuzungumza na wafanyakazi wa bodi ya PSPTB ambao kimsingi ni bodi yangu. Na unaweza ukachora picha ukadhani kwamba wafanyakazi wa PSPTB ukiwa nje kwamba wanajua, wanaelewa na wanaweza kawa walimu ambao wakusaidia taasisi nyingine bila kujali anafanyia kazi eneo gani. Sasa ukiingia ndani, ni kweli zipo changamoto. Changamoto ya kwanza kwa mfano ni mipaka na majukumu ya kila idara ndani ya taasisi. Ukiongea na wafanyakazi unaona jinsi ambavyo wanasigana, hawaelewi au wanaelewa ndivyo sivyo. Matokeo yake inakwamisha utendaji kazi ndani ya taasisi, ama wanafanya kazi lakini bila ufanisi ambao ungetarajia uwepo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini ya pili ni kwamba wafanyakazi hawa kwa sura ya kawaida kama nilivyosema awali kwamba wanatarajiwa wawe ni kioo kwa wengine ambao wanapokea maelekezo kutoka kwa bodi hii ambayo ni ya taaluma. Kwa hiyo wanatakiwa wawe mabalozi wa kuizungumzia vizuri, wa kuzungumzia taratibu vizuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi mara kwa mara ili hao wafanyakazi watumike kama mabalozi, watumike kama watu wanaofanya masoko, kwa sababu kila mfanyakazi wa PSPTB anatakiwa awe ni mtu wa masoko, aieleze vizuri sheria, aeleze vizuri kazi za bodi, na awe ni mfano sasa wa kusema kama bodi ya taaluma na wafanyakazi wa sura hii, tunatarajia mengi nje ya bodi kwa taasisi ambazo zinahitaji msaada wa bodi. Kwa hiyo hiyo mambo mawili ni makubwa sana ya kufanya. Na kama mkufunzi unajiuliza wafanyakazi hawa wanahitaji mafunzo ya mara kwa mara kwenye eneo, kwa sababu ndio eneo mama ambalo wanatarajiwa walijue vizuri, walieleze vizuri na walifanyie kazi vizuri, na wewe ni mfano mzuri kabla hawajatoka nje. Manake furaha inaanzia ndani kabla hujaenda nje, kwamba ni vigumu sana kumtengeneza mtu akawa mzuri siku moja. Siku mbili ni chache, lakini kadiri nafasi na rasilimali zikipatikana, ni vizuri akawapa nafasi waendelee kujifunza zaidi kwenye maeneo mapana zaidi. Siku mbili haziwezi kutosha. Kwa hiyo ajaribu tu kuangalia sehemu ambazo zinamsaidia kupunguza gharama, huku akaweka gharama, akaweka fungu upande wa pili ili liwasaidie wafanyakazi waweze kuhudhuria. Nimefarijika kuona afya ya wafanyakazi wanavyojadili, afya ya wafanyakazi ambao wanauliza maswali. Ukikuta wafanyakazi ambao unawafundisha, unazungumza nao na ni wafanyakazi wa taasisi moja, alafu wamekaa kimya, tafsiri ni mbili tu, ama hawaelewi kabisa ama wanaelewa sana. Sasa kuweza kupata picha ya katikati katika hao mawili ni ngumu kidogo, lakini ukiwakuta wafanyakazi wanaouliza kwa uwazi, wanaoeleza matatizo yao kwa uwazi, unafarijika, unaona ni watu ambao wako tayari kujifunza na wanajifunza kwa haraka. Lakini kikubwa kuliko chochote, kaimu mtendaji mkuu yuko mle na hawaogopi kusema na hawaogopi kuonekana kwamba wanakosea. Ni jambo la afya sana katika mafunzo. Kwa hiyo ni kitu cha kuweza kutengenekea utaratibu ambao wanafanya kazi wanaongea kwa uhuru na uwazi.
Kuliko wafanyakazi ambao ungeweza kukuta wanamuogopa mtendaji mkuu, wanaogopa wakurugenzi wao, matokeo yake hawawezi kujifunza. Kwa hiyo ni swala la kuwa encourage wajifunze, kuwa encourage waseme, kwa sababu kama mwezeshaji hawezi kujua kile ambacho hukijui, ni vigumu sana akusaidieje. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo limenifariji kwa kiasi cha kutosha sana kwa muda wa siku hizi mbili.
Ongea na PSPTB wiki hii.
Naitwa Jeremia Joseph Aule, ni Principal Curriculum PSPTB. Nafasi hii ya mafunzo nilitarajia kwa muda mrefu sana labda mafunzo haya yangeweza kuandaliwa na taasisi yetu, kwa sababu kuna nafasi kidogo ama kuna gap la taaluma hii ya ununuzi na ugavi, japo wafanyakazi wengi tupo tunafanya kazi katika sehemu hii, katika bodi hii ya ununuzi na ugavi, lakini sio wana taaluma hiyo wakati mwingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahitaji haya mafunzo ili tuweze kupata uelewa ule wa pamoja juu ya namna gani michakato ya manunuzi katika taasisi yetu, namna ambavyo tunaweza tukafanya kwa ubora zaidi, kwa sababu ndugu mtangazaji, katika ununuzi ndio kitu ambacho kwenye taasisi ni kigumu katika mchakato wake na kinahitaji mafunzo na ule uelewa wa pamoja, kwa sababu kwenye taasisi mnakuwa na katika taaluma mbalimbali. Kwa mfano mimi kitaaluma ni mwalimu, lakini pia kitaaluma unafanya hizi kozi za ununuzi na ugavi, lakini kwenye practice ni tofauti sana. Kwa hiyo vizuri tumekaa pamoja kuweza kujengana uelewa pamoja na mwezeshaji ambaye yupo ni mzoefu wa hilo eneo. Kwa hiyo tunajaribu kushare zile changamoto ambazo tunafikiri kama taasisi tunaweza tukafanya katika hali ya ubora zaidi, kwa sababu lengo la mafunzo haya limetimia kwa 99%, kwa sababu baada ya kufundishwa kwa namna ambavyo ule uhalisia wa manunuzi yanavyofanyika, tumegundua kwamba kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo mafunzo haya yanaenda kuboresha sana utendaji kazi wetu. Ukiangalia sisi kama bodi ya ununuzi na ugavi, ndio tumekuwa tukitoa haya mafunzo kama bodi kwa taasisi mbalimbali, lakini tulikuwa hatujaweza kukaa sisi wenyewe kama bodi, kama wafanyakazi wa bodi, kukaa pamoja kuweza kujua, je, sisi kama tunaleta tija kwa taifa, kwa taasisi zingine za umma, je, sisi wenyewe tunafanya vizuri? Je, sisi wenyewe tunaweza kukaa pamoja na tukashare ule uzoefu wa namna ambavyo tunafundisha nje na namna ambavyo tunaweza tukaleta mafunzo haya kwa sisi wenyewe kuwa na uelewa pamoja na kuleta uzoefu wa taasisi zingine ambazo tumezifundisha ili tuweze kuboresha kwetu, kwa sababu wanasema charity begins at home. Kwa hiyo na sasa ni kweli kwa mafunzo haya sasa inaonekana kwamba ule weledi ule ambao tunao na tunaotoa sehemu nyingine, tunataka hata wakija kuweza kutuangalia sisi wenyewe namna gani tunafanya, basi tutafanya manunuzi mazuri zaidi na kwa kufuata taratibu na miongozo iliyopo.
Ongea na PSPTB wiki hii.